Simba bwana ni kama wameanza kujipata hivi kwa sababu as we speak wako busy sana sokoni. Kulikuwa kuna tetesi kwamba Mohamed Dewji amegoma kutoa pesa, ndio maana kulikuwa kuna ukimya mwingi, lakini sasa hivi ni kama Simba Sports wako busy sana sokoni. Jana mchana zimetoka taarifa za kwamba limekamilika dili la mchezaji Maudo Kante ambaye alikuwa anachezea Bizertin ya huko nchini Tunisia. Ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, lakini pia ni kiungo mshambuliaji. Anaweza aka-apply kwenye nafasi zote mbili. Kwa hiyo tayari Simba wana huyo mchezaji kwa sababu yeye mwenyewe amethibitisha kwamba anakuja Tanzania, anakuja kujiunga na Wekundu wa Msimbazi. Sasa hii maana yake ni kwamba yule mchezaji ambaye alikuwa anatajwa anaweza akaja kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma ndio huyu Kante. Na watu wameenda mbali zaidi, but I think hii ni sehemu ya utani wa soka la Tanzania kwamba Yanga waliingizwa chaka, Simba walikuwa na Kante, Yanga wakajua ni Conte. Kwa hiyo Yanga wakapita na Conte, Simba wamepita na Kante. But kitu kizuri ni kwamba wametokea ligi moja na wanakuja tena kucheza ligi moja. Ubora tutauthibitisha uwanjani. So far tunapaswa kuwapa muda wachezaji wote wawili, Conte na Kante, Conte wa Yanga na Kante wa Simba. Tuone ni namna gani ambavyo wanaweza kuzisaidia hizi timu zao mbili ambazo kwa lugha nyepesi sana bado zinaendelea kujitafuta ni namna gani ambavyo zinaweza zikajiestablish kwenye soka la Afrika. So tuwape muda tuone ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea. But kwa upande wa Simba nadhani bado haijatosha kwa sababu Shemalon kwa taarifa nilizonazo naye anaondoka, Nauma ameshaondoka, ingawa anatajwa Diao ambaye anatokea klabu ya Al Ahly, haijawa confirmed so we cannot speak about him. Lakini pia kuna mchezaji kama Deborah Fernandez Mavambo ameondoka, though kumekuwa kuna mixed feeling, many people hawakuhitaji huyu binadamu aondoke kulingana na potential yake ambayo alikuwa akiionyesha, lakini pia ameondoka Okejepha, moja kati ya mchezaji mzuri ambaye alikuja na matumaini makubwa sana kwa wanasimba kwamba kuna kitu atakuja kuongeza. So Simba bado atakuwa busy sana sokoni, na this time around wanahusishwa na mchezaji Jonathan Sowah. Hapa kwa Sowah ndo kuna kitu ambacho inabidi wanasimba wafahamu jambo moja. Wakati Sowah anachezea Medeama alitajwa sana kujiunga na Young Africans, na kuna namna ambayo tayari alikuwa ameshakuwa connected na Young Africans. Sasa wakati wanaenda kumchukua huyu mchezaji, kama deal itatiki, they have to keep it in mind kwamba amewahi kuuthibitishia umma wa Tanzania anaipenda Yanga, na amewahi kuuthibitishia umma wa Tanzania kwamba Engineer Hersi ni mzazi kwake, ni baba kwake. So in case of anything kinachoweza kutokea, wahisi au wafahamu kabisa ni sehemu ya maisha ya mpira wa miguu. Isije katokea siku ya Simba na Yanga Jonathan Sowah amekosa nafasi ya wazi, wakasema Aisha tuthibitishia kwamba Engineer Hersi ni mzazi wake, amesha tuthibitishia anaipenda Young. No, wanapaswa kuelewa kwamba kwenye mpira wa miguu kuna situation ambazo huwa zinatokea. Ilikuwa ni lazima aseme vile kwa sababu alikuwa anahusishwa sana na Young Africans. Alikuwa yuko karibu zaidi kujiunga na Young Africans kuliko timu nyingine yoyote. Hata ujio kwenye kikosi cha Singida Big Stars wanasema ilikuwa ni kituo tu, lakini safari ilikuwa ni Jangwani. We all not understand kilichotokea ni kitu gani mpaka Young Africans wanashindwa kumsajili huyu mchezaji mpaka wanaenda kumchukua mchezaji wa mkopo Ande Boyel. Maana yake kuna kitu Young Africans wamekibaini. Hichi kitu kinaweza kika backfire kwa upande wa Yanga kulingana na performance ambayo Jonathan Sowah anaweza akaitoa, kwa sababu kwa mchezaji ambaye alikuwa na high expectations kwamba anaweza akaenda akajiunga na kikosi cha Young Africans, then anakuwa disappointed kwa uongozi wa Young Africans kumkataa, anaweza akahitaji kucheza ku prove wrong watu waliomkataa kwamba yeye he was the best choice na alipaswa kupewa nafasi ya kuitumikia Young Africans. Inaweza ikawa ni faida kwa Simba, na hiyo I expect kwa soka la Kitanzania, kwa soka la Kiafrika, kama Simba Sports wataweza kuipata saini ya Jonathan Sowah, Jonathan Sowah atakuwa tayari kutaka kuthibitisha kwamba he is the best na Yanga walifanya kosa kubwa sana kuto kumsajili. But in case ikienda tofauti, Simba they have to realize kwamba huu ni mpira wa miguu, jambo lolote lile linaweza ikatokea, mchezaji anaweza akakosea kwa bahati mbaya, though pia kukosea kwa makusudi inawezekana. Kwa hiyo yote kwa yote, tujipe muda tuone kama hili dili la Jonathan Sowah litatiki, na likitiki, I think itakuwa ni usajili mzuri sana kwa Simba. Tuachane na makandokando ya siasa za mpira wa Tanzania. Jonathan Sowah ni bonge moja la mchezaji ambaye niliwahi kubainisha na bado nitaendelea kubainisha. Mimi hofu yangu sio uwezo wake, hofu yangu ni mentality yake, yani the way anavyofikiri na kufanya maamuzi, hasa anapokuwa frustrated, anapokuwa uwanjani. Anaweza akakuacha kwenye mazingira ambayo wewe unamhitaji yeye akawa amekuwa booked with a red card, so kitu ambacho kinaweza kikaja kikawagharimu Simba baadaye. So kama kuna engo ya kwanza ambayo Simba Sports watapaswa kucheza nayo ni kwenye eneo la saikolojia ya mchezaji Jonathan Sowah. Hii ikimfanya akiwa imara, ikimfanya akawa anaelewa ni situation gani anazozipitia na akaweza kuzihandle, Simba atakuwa amefanikiwa kupata mchezaji mzuri sana endapo atamsajili, kwa sababu as we speak bado hajasajiliwa, but it seems to be very close. Linaweza likatokea dili hili likakamilika muda wowote, kwa sababu from what I understand tayari Jonathan Sowah ameshakubaliana na wekundu wa Msimbazi kwamba yuko tayari kujiunga nao, kila kitu kiko sawa and imebakia ni negotiations kati ya Simba Sports na Singida Black Stars. So anything can happen. Simba anaweza kampata Jonathan Sowah na watakuwa wamefanya boosting kubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji la wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Leonel Ateba na mchezaji Steven Desse Mukwala wameonekana kustruggle namna moja au nyingine, so akija Jonathan Sowah anaweza akawasaidia Simba, lakini hapo kutakuwa kuna either Steven Desse Mukwala au Leonel Ateba, one house to go. Inabidi mmoja aondoke ili Jonathan Sowah aje kuwa kwenye ile safu ya ushambuliaji ya Simba Sport.